Wapendwa, tupike hizi kachori na bagia. Kama mnavyojua vitu ni perfect snack especially during Ramadan and iftar. So let's get cooking. Tuanze na bagia ambazo kunde zako hakikisha umeziroweka usiku mzima kwenye friji na toa hayo maganda kadri uwezavyo. So mimi baada ya kutoa maganda niliweka kwenye blender kwa ajili ya kublend. Niliblend kwa kitunguu maji, kitunguu saumu, pilipili na chumvi. Wewe unaweza kutumia food processor. Blender itabidi uongezee maji kidogo, na baada ya kublend inabidi uchuje yale maji kama mimi ninavyofanya hapo. Ila food processor hautohitaji process. So utachuja maji, then utaongezea tena kitunguu saumu na chumvi, utachanganya na ndo utakuja kupika kwa moto wa kawaida ili ziive mpaka ndani. Moto wako usiwe mkali. Kama hivyo unavyoona, utageuza geuza. Baada ya dakika kadhaa, bagia zako za kunde zinakuwa tayari.
Kwenye kachori utachemsha viazi vyako kwa chumvi, pilipili manga na kitunguu saumu ili kachori zako ziwe zina harufu nzuri. Zikishaiva viazi vyako mwaga maji na ponda vikiwa viazi bado vya moto ndio ni rahisi kuponda. And then ongezea ndimu, changanya vizuri viazi vyako viingie ndimu vizuri na wacha vipoe. Wakati vinapoa, tengeneza ile rojo la kachori ambao utachanganya unga ngano, marangi ya manjano na maji na chumvi, koroga mpaka utengeneze rojo namna hiyo, lisiwe jepesi sana. Alafu kachori zako utatengeneza balls kulingana na wewe unapenda ukubwa kiasi gani. Mimi nilikuwa nataka size hiyo. So wakati wa kuchoma utakuwa unatoa kachori unaitia kwenye hiyo rojo, unakaanga kwa moto wa kawaida, usiunguze. Na kama hivyo zikiwa tayari utageuza taratibu ili usizitofyoe tofyoe, na zitakuwa tayari baada ya dakika kadhaa, na utaepua na utakuja kuserve na pilipili uipendayo. Bye bye guys.